Shadrach, Abednego, wote waabudu miungu. Lakini kwa sababu mulikuwa kanuni ya kimungu wa mbinguni kwao na ndani yao ilikuwa, walikuwa wa kwanza kukataa kanuni ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Taratibu hizi wakati ziko naendelea, Mungu aliona mbinguni, lakini Mungu alikaa kimya. Mungu alikaa kimya. Mfalme akaamuru sanamu ziitiwe na ikamatwe kabisa na msimamo mkali, na watu waabudu sanamu. Biblia yangu inasema watu walipopiga magoti kuabudu, kulikuwa vijana watatu walikuwa wakiogopa Mungu, walikuwa wanaheshimu Mungu, hata mazingira ya kwao hawakukuwa nayo hapo, lakini walijua kama ijapokuwa tuko uhamishoni, lakini katika uhamisho tuna Mungu na Mungu tunaye na kanuni yake. Hatubadili msimamo wa Mungu kwa sababu tuko ugenini, tunabaki na msimamo wa Mungu hata kama tuko ugenini. Natamani kijana mmoja awe kama Meshaki, Shadraka na Abednego, hata akiwa nje ya Bukavu asimamishe imani mahali anapokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni msimamo mzuri. Mfalme akakasirika wakati alipopewa habari ya kuwa kuna vijana watatu wanakataa kuabudu. Hasira yake ikawaka kwa sababu alikuwa anapenda hawa vijana, akawapa deuxième chance. Unaweza pata bahati ya pili mzambi, lakini usifanye zambi. Bahati ya kwanza inaweza tokea ya kuepuka zambi, unapata bahati ya pili ya kufanya zambi, kimbia tena zambi. Hata kama unapata bahati ya pili mzambi, usifanye zambi. Mungu amekusaidia, umeshinda kuzini na mwanamke wa kwanza, mwanamke wa pili anachomoka. Mungu akusaidie pia ushinde kuzini naye, ili Mungu abaki imara katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Walipata bahati ya pili ndani ya zambi, lakini Mungu aliwasaidia. Mtakaposikia mara hii, mkisikia sauti ya filimbi, nzenze, santuri, namna zote za ngoma, maraba muanguke. Deuxième chance. Twende mtumishi. Kilichotokea nini?
Sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zenze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuabudu sanamu ambayo niliifanya, ni vema.
Twende. Ndio. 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 Na santuri. Ndio. Shuka. Ni vema.
Lakini kama msipoabudu,
Lakini kama msipoabudu,
mtatupwa saa ile ile katika tanuru ya moto inayowaka.
na ni nani? Shuka.
Ni nani Mungu yule ambaye atawaokoa nyinyi na mikono yangu?
Aha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu wa miungu. Maana yake anaheshimu miungu, lakini haogope miungu. Miungu ikiingia kwenye nafasi ya kupingana na Mungu, lazima Mungu aonekane kwa sababu ni Mungu wa miungu. Sio kama unanielewa? Mungu ni Mungu wa miungu. Haogopi miungu, lakini anaheshimu miungu. Miungu ikitamani kupata nafasi ya Mungu, Mungu anaingia na pambana naye na kuzimisha miungu. Hapa kunaingia ubishani. Tutaona Mungu nani ambaye atasimama kuwasaidia. Mbingu nayo ikaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani asijaribu kupambana na Mungu uliyemwamini. Siku atajaribu kupambana ndio ataona matata ya Mungu uliyemwamini. Meshaki, Shadraka na Abednego walisimama kwa msimamo, wakasema Mungu atusaidie, wala asipotusaidia, sikia tukwambie, tulisikia santuri, tukasikia ngoma zako, lakini kanuni ya Mungu wetu haiko kuabudu miungu, ni kuabudu Mungu wa mbinguni. Usiwazie tukusikia, tulisikia lakini hatuabudu. Tunabaki imara kwa Mungu wetu. Kama miungu yako itapata nguvu ya kutuua, ituue, lakini hatuogopi. Msimamo mkali. Bwana Yesu asifiwe. Historia inaendelea ikasema hivi, mfalme akakasirika ndani yake, akasema basi kwa sababu ni amri nimeweka, na atakaye kataa kuabudu sanamu zangu atiwe motoni na tanuri ya moto iwashwe mara saba. Kwa kuwa nyinyi mmekataa kutembea sawa sawa na kusudi langu, moto uwashwe.
Akaagiza tanuru ya moto iwake na iwashwe mara saba, tofauti na desturi yake. Wakakamata Meshaki, Shadraki na Abednego wakawatupa katika moto. Sikia nikwambie, Meshaki, Shadraki na Abednego walikuwa na imani mbili: imani ya kufa katika Kristo na imani ya kuokolewa katika Kristo. Kuna imani ya aina mbili ndani ya Kristo Yesu. Imani ya kujua Mungu atanisaidia niokoke nitoke mwi shida, na siponisaidia nitakufa mwi shida, mesikane Mungu. Sio kama unanielewa? Kuna aina hii mbili. Kuna mtu wakati Mungu hakumsaidia, hakumponya magonjwa aliyo nayo, anaacha Mungu. Lakini hawa ndugu walikuwa na imani ya aina mbili. Walisema Mungu tunayemtumikia ana uwezo wa kutusaidia, na asipotusaidia tuko tayari kufa na kuingia motoni na kuwa jivu kwa sababu ya huyu Mungu. Mea tuache kanuni yake. Aina mbili ya imani. Kwambia mwenzako, utajipangaje Mungu asipokusaidia? Niulizie, utamwacha? Usipopata ulichokuwa unatafuta kwa Mungu, jiulize swali ndani yako, utasimama na imani ya Meshaki, Shadraka na Abednego ya kusema Mungu anisaidie, na asiponisaidia nitasimama kuzamu. Hiyo ni imani kali. Kumbuka katika mapito hii Mungu yuko kimya. Ukimya wa Mungu haumaanishi kama Mungu hayuko pamoja na wewe. Mungu alikuwa kimya, lakini Mungu anatazama wanachokifanya. Acha maadui wako wakuchezee. Mungu anawaandalia muda ambao wataaibika. Mungu anawaandalia muda lazima waaibike, kwa sababu Mungu anatazama kila wanachokufanyia. Mapito wanakokupitisha Mungu anatazama, lakini muda wake uko. Na muda wa Bwana ukisimama, akiingia kwenye ulingo apambane, hakuna mshindi isipokuwa Mungu wetu. Hakuna Bwana isipokuwa Bwana Yesu Kristo. Hakuna atakayempiga. Yeye akiingia lazima ashinde. Biblia yangu inasema alikamatwa na kutupa mtanuru ya moto. Waliomtupa wakatangulia kuungua. Meshaki, Shadraka na Abednego wakaingia ndani ya moto. Biblia yangu inasema mfalme akatazama tanuru, akaangalia kuna watu wanne. Meshaki, Shadraka na Abednego walitupa moto, walikuwa watatu, lakini mtu wa nne akaonekana, ambaye kuna wengine hawakumuona, lakini mfalme adui yao mkubwa akamuona. Mungu anaoneshaka adui mtu mwingine tofauti na mwenye uko na waziri. Wewe unajiona mdogo, lakini kuna yeye aliye pembeni yako. Biblia inasema malaika wa Bwana anapiga kambi kwa wale wanaomwogopa. Utakuwa haumuone, lakini malaika wa Bwana iko pale. Unatembea, wengine wanakufanyia vitisho, lakini malaika ya Bwana iko hapo hapo. Hakuna wa kukugusa, hakuna. Kuna yeye anakuwa pamoja na wewe. Biblia yangu inasema adui yao namba moja alikuwa ni mfalme. Hao watu ambao walikufa wanne, hao watu watatu ambao walitupa wale wengine mumoto ambao walikufa, hawakukuwa maadui yao namba moja, waliamrishwa na mfalme. Lakini adui yao alisubiri aone utukufu wa Mungu ulio juu yao. Adui yako hatakufa kabla hajaona utukufu wa Mungu ulio juu yako. Lazima aone kwanza, lazima aone kwanza utukufu wa Mungu ulio juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika hatua muda moja, mfalme akauliza watu wake, hatukutupa watu watatu katika tanuru la moto? Sema ndiye mfalme. Tazama wanne. Adui akaona wanne, lakini wako wangapi? Watatu. Ndio maana Mungu anataka wasione aibu yako, anawaonesha kitu kingine. Hauna pesa, lakini unaenda kopeshwa pesa, kwa sababu hawaoni aibu yako, wanaona utukufu wa Mungu ulio juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Wanaona wanne juu yako, wanaona kitu kingine tofauti na unaambia mwenzako usijipane kwa adui. Adui anakuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alishangaa, akaamua afungue. Fungua pango, fungua, fungua haraka. Wakafungua tanuru. Watu wangapi walitoka? Wanne alipotelea wapi? Kwa macho ya adui aliona wanne. Kwa Bwana Yesu asifiwe. Lakini walikuwa watatu. Mungu akaamua kujisirisha akuwe wanne kwa macho ya Nebukadneza, ili ajue ya kuwa wale aliocheza nao si watoto wa Nebukadneza, Yule aliye juu, yeye anaitwa moto ulao, ikabidi atumbukie ndani ya moto kuzima nguvu za moto. Walitoka watatu, lakini ndani ya moto walionekana wangapi? Kwa macho ya Nebukadneza walionekana wangapi?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anachokionesha Mungu ni ushindi badala ya aibu. Ukisoma Biblia yako, wakati Israeli wanatoka Misri, wanafika wanavuka bahari ya Shamu, na hiyo fimbo Mungu anaambia Musa, una nini? Walipiga fimbo, lakini wakati walikuwa wanavuka Misri hawakuona nini ilikuwa. Biblia inasema walikuwa wanatembea mchana, nini ilikuwa mbele yao? Wingu. Usiku moto, nguzo ya moto. Sasa ilifika hatua wakati Mungu anafanya manevre wavuke, Mungu alitoka mbele yao, wingu likaingia nyuma yao, ikaweka kambi katikati ya Israeli na watu wa Misri. Wakati sasa Musa anapasua bahari, huku kwenye kambi ya Wamisri kuna giza tororo nene, hawaoni Mungu anachokifanya hapa, hawaoni mapito ya watoto wa Mungu. Ilifika hatua bahari ilipomaliza kupasuka, Waisraeli wakavuka, wingu likatoka, wakaona njia, lakini hawakujua ilipasuliwa namna gani, hawakujua ilipasuliwa namna gani. Wakatamani kupita mapito ya wana wa Mungu, madhara yake waliangamia. Kwa sababu gani? Hawakuona kile ambacho Mungu alifanya. Ndio maana Mungu anaoneshaka mafanikio, lakini hakuonesha adui ulipita njia gani ili ufanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu akiwa njia uliyoipitia ili ufanikiwe iko na uwezo ya kuzima nguvu ya mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize. Kuna taswira ya aina mbili ya Mungu kunyamaza na kukaa kimya. Taswira ya kwanza ni ile wakati mtu anatenda dhambi, Mungu anaweza kaa kimya na asiseme kitu chochote kwa sababu ya dhambi uliyoitenda. Na hapa hiki kitu kikitokea, Mungu anakaa kimya juu yako kwa sababu ya dhambi ya maasi. Usijaribu kujiinua, shuka umtafute Mungu ili akusaidie. Na usipokubali kumtafuta Mungu kwenye kipindi hiki cha dhambi na Mungu amekunyamazia, unatamani sauti ya Mungu hauipate kwa sababu ya uzinzi ulioufanya. Unatamani kusikia sauti ya Mungu hauisikie kwa sababu ya dhambi uliyoitenda. Usijaribu kukazana na Mungu, ingia kwa njia ya toba mbele za Bwana ili Mungu akurudilie. Ukikuwa kama Sauli, uwe na uhakika utarudia kwa wafumu. Kiburi kisikutafute. Ukijifanya unavaa miwani ya mbao ama miwani meusi, haupendi kurekebishwa, haupendi kunyenyekea, haupendi kushuka, haupendi kurudia kwa Mungu. Wakati uko kwenye kipindi cha dhambi na Mungu amenyamaza, uwe na uhakika madhara yake itakuwa ni makubwa, utakufa kama Yuda, kupasuka matumbo, kwa sababu Mungu hatasema na wewe. Na madhara yake makubwa ni nini? Hautakufa peke yako, lakini utakufa wewe na familia yako ukiishi maisha ya mapito ya dhambi na Mungu akawa kimya. Madhara yake ni makubwa. Biblia inasema nini? Nisomee Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 27 mstari wa 7. Madhara ya huyu wakati anaachana Mungu. Sikia nikwambie, huyu Sauli alikuwa na tatizo. Mungu anamtuma aende teketeza Waamaleki, hakutekeleza mpango wa Mungu. Na kumbuka, dhambi ni uasi wa neno la Mungu. Ukiasi neno la Mungu unatenda dhambi mbele ya Mungu. Mungu naye anatazama jinsi utamrudia yako kama vile mwana, lakini ukinyamaza kimya bila kumrudia yako, madhara yake kiburi kinakutafuna na mwisho unaishia kuwafumu. Soma andiko
Samueli wa kwanza 28
7:20, twende
28:17.
twende.
Bwana amekutendea kama alivyosema kwa kinywa changu.
Bwana ameondoa ufalme mkononi mwako na kumupa jirani yako ndiye Daudi, kwa sababu wewe hukutii sauti ya Bwana
Ndiyo. Ndiyo. Hakutii sauti ya Bwana. Twende.
wala hukutimiza hasira yake kali juu ya Amaleki.
Ndiyo.
Kwa hivi Bwana amekutendea maneno haya leo.
Aha.
Na tena Bwana atatia Israeli pamoja nawe katika mkono wa Filistini vile vile.
Ndiyo.
Na kesho wewe na mwana wako mutakuwa pamoja nami.
Aha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kutotii akaingia katika madhara makubwa. Mungu akanyamaza kimya. Na wakati Mungu ananyamaza kimya, madhara yake ilikuwa nini? Nisomee wa kwanza, Samueli wa kwanza 27, 28:7.
28:7.
Ndiyo.
Halafu Saulo akawaambia watumishi wake, munitafutie mwanamke mwenye pepo nipate kumkwendea na kuuliza kwake.
Ndiyo. Aha.
Watumishi wake wakamwambia.
Kwa sababu gani? Unajua nini? Samueli ambaye alikuwa anaendaka kuuliza kwake alikuwa tayari amesha kufa. Na ndio madhara makubwa ya kutopata nafasi ya kusogea mbele ya Mungu peke yako. Ukikuwa nategemea tu pengine ndio bakusogeze mbele ya Mungu kila mara, itafika muda wale watu ambao wanakusogeza mbele ya Mungu kila mara wanakwama, hawaendelee tena, ama wanabana na ingine kazi ingine. Usipokuwa na tabia ya kusogea mbele za Bwana peke yako kwa njia ya kumtafuta, utakwama kama Sauli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa usinisikie mbaya. Wewe usema manake batumishi ya Mungu bana kazi. Batumishi ba Mungu biko na kazi. Lakini banakwambia munifuate mimi kama ninavyomfuata nani?
Kristo.
Bi maana nakuelekeza naye kwa nani?
Kwa Kristo.
Ukibakilia pale bila kufika kwa Kristo utakwama. Amen.
Amen.
Ndio maana tuko na watumishi na wapenda kwa sababu wanapotuelekeza wanatuelekeza Kristo. Hawatuelekeze wao wenyewe, lakini wanatuelekeza nani? Kristo. Sio kama unanielewa kirefu. Sasa wakati alikufa Samueli, huyu bwana Mungu akanyamaza kimya, hakusema naye. Madhara yake makubwa, akaenda tafuta wafumu. Mwisho ya kutafuta mafumu bila kujinyenyekeza kutubu, alikufa. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 10:6.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 10 fungu lake la 6.
Ndiyo, 10:6. Changamka haraka.
Inashuhudia inasema hivi: hivi Saulo alikufa, yeye na wanawake watatu.
Inasema nini? Hivi Saulo alikufa. Alikufa na watoto wake wangapi? Watatu. Nisomee 13, ruka 13 na 14.
13.
Ndiyo.
Basi Saulo alikufa kwa sababu ya kosa lake alilokosea Bwana,
Alikufa kwa sababu ya kosa lake alilokosea Bwana.
kwa sababu hakushika neno la Bwana, na tena kwa sababu alitaka shauri kwa wenye pepo kuuliza kwake,
Hakushika neno la Bwana. Akatamani kupata shauri kwa wenye pepo na waulize kwa nini? Kwa sababu Mungu alinyamaza kimya wakati wa kipindi chake cha dhambi.
naye hakutafuta kuongozwa na Bwana.
Hakutafuta tena kuongozwa na Bwana.
Kwa sababu hii akamuua
Kwa sababu ile Mungu akafanya nini? Akamua.
na kugeuza ufalme uwe wa Daudi mwana wa Yese.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukikuwa kwenye wakati wa dhambi na unakataa kujinyenyekeza mbele ya Mungu, kilichokuwa chako kinahama. Kinahama kwa mwingine ambaye Mungu anampenda. Ulikuwa na kazi inahama. Ulikuwa na pesa zinahama. Ndoa inaingia mvurugo. Maisha inaingia mchezo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mapito ya dhambi. Na Mungu anakaa kimya. Mungu asemake wakati watu biko muzambi, ananyamazaka kimya. Ndio pale watumishi ya mingi wanaendaka kwa wafumu, wanaenda tafuta sasa madawa. Wakati wanatenda zambi, wale wajinyenyekeze kwa Mungu, wakumtafute Mungu upya. Wanasema tumeshazoea kuzungumza na Mungu, lakini tutafanya nini? Lazima tukimbie kwa wachawi, tukimbie kwa wafumu, mnyumba za wafumu, baba chanja kuulimi, wapate vya kutabiri, wapate vya kusema. Lakini madhara yake ni mauti, hakuna uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtoto wa Mungu, nakupa shauri kama ndugu yako katika Kristo, kama ni pito ambalo unapitia, ingia kwenye toba kama Daudi. Daudi alipoona ni pito anapitia, Na mke wa Uria akafanya hatua akasema, ninatamani nirudie kwa Mungu kwa sababu ya dhambi niliyoitenda, na dhambi niliyoitenda ndiyo inasababisha napita katika haya yote. Shimei akamtukana kwa sababu ya siri ya ile dhambi, na akajikubali na akasema, Shimei, tukana Daudi kwa sababu dhambi niliyoitenda ndiyo inanifikisha mahali hapa. Alifika mahali moyo wake ukanyenyekea kwa Bwana. Ukisoma Zaburi ya 51, Biblia yangu inasema akalia kwa Bwana na kwanza toba, unirehemu e Bwana. Usipoingia kwenye kanuni hii utapotea milele. Kipindi cha pili kinasababisha Mungu akae kimya ni wakati Mungu anakuamini, anakupima, anaangalia imani yako, amechunguza imani yako, hawezi mukana, na anatamani kitu kutoka kwako, ananyamaza kimya, na unatembea katika pito ngumu, lakini Mungu anakuamini na anajua kama hautamtenda dhambi, ananyamaza. Unajitafuta kwa dhambi, haujipate kwayo. Unaangalia nilikosea Mungu wapi ili nipite kwenye mazingira hayo. Inawezekana unaweza kuwa mtumishi wa Mungu na utaombea wagonjwa na wewe peke mgonjwa, lakini wagonjwa wanapona, wewe peke unakwama. Unakuwa mtumishi wa Mungu, unaombea watu wafanikiwe katika kazi zao wapate pesa, lakini wewe unalala njaa. Hiki ni kipindi cha Mungu kukuamini. Mungu anakuamini, anajivunishia wewe. Kama Yobu, Mungu alijua kama hata nikiachia Yobu uguse hata nikana. Kipindi kikubwa Yobu alipita ndani. Ukisoma sura ya kwanza mpaka sura ya 38, ndio pale Mungu alianza sema naye. Lakini alianza sema naye kwa maswali. Yobu, utaweza kunijibu? Lakini kipindi chote kikubwa hiki, jirani wamemziaki, marafiki zake wamemtukana, lakini Mungu amemwamini. Kama Mungu amekuamini, pito uko napitia, unaona haiko ya dhambi, unaona mbele nyuma hauyatendea Mungu dhambi, ujue kama Mungu anakuamini, hatakae kimya muda mrefu, lazima atasema tu, lazima atasema, na watu watajua kama kweli Mungu alikuwa pamoja na we. Ukimya wa Mungu haoneshe Mungu kama iko mbali na we, lakini ukimya wa Mungu unaonesha kama Mungu anakuamini, kama ni pito lako ambalo anajivumishia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme na mtu ambaye anajiona dunia inakuwa ukiwa kwake. Unaona dunia inakubakilia, iko sawa vile wewe peke njoo uko mdunia. Maisha ni magumu, vitu haviendeke, shida unayo, matatizo unayo, miaka inasonga uolewe, miaka inasonga pesa za kupata purke wende oa zinashindikana, miaka inasonga au kutia bunga munyumba ni kazi. Nataka niseme nawe, pito unalolipitia kama aliko la zambi, muda unakuja, muda unakuja ambao Mungu atafanya kitu juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Muda unakuja ambapo wanadamu lazima wafunge vinywa. Muda ambao Mungu aliahidi Abrahamu kupata mtoto ulikuwa muda mrefu zaidi. Alipata ahadi wakati Abrahamu iko na miaka 86, akasema utazaa mtoto, na wote wakafika kiwango wakacheka ndani yao, lakini katika cheko hii wakaamini Mungu, wakaiwa kama pamoja na mazingira magumu, pamoja na uzee, Mungu ni mwaminifu, atafanya. Abrahamu hakusita kumwamini Mungu, aliamini Mungu na ile ahadi ya kuipata kwa imani tu, lakini imani pamoja na uvumilivu. Alitembea na imani pamoja na uvumilivu, akapata ahadi. Ahadi ya Bwana inakuja. Habakuki anasema ile njozi haitakawia, lazima ikuje na uingojee, kwa sababu yeye aliyeahidi ni mwaminifu, lazima ije. Inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu alisubiri, alipata muda wa subira ndani yake. Ifika miaka 100 ndo akapata mtoto. Kunapita miaka 14 ya subira, lakini iko kwenye imani, na Biblia inasema atakuwa taifa kubwa. Inawezekana muda ambao unabaki mbele yako ndio muda mchache ili Mungu akutendee. Usikate tamaa, usinyamaze kimya, endelea kuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu anapokuwa kimya, ufanye mambo yafuatayo. Ya kwanza umuulize ni kwa nini Mungu kuwa kimya. Habakuki 1 mstari wa 2. Umuulize Mungu kwa nini ukuwe kimya? Nisomee 1:2.
Habakuki 1:2.
Umuulize kwa Bwana,
Ee Bwana, hata wakati gani nitalia
hapa nasema na mtu mwenye iko na maombi ya miaka 100, ya miaka 5, ya miaka 6, ya juma mzima, umelia kwa Bwana na Mungu amenyamaza. Niko nasoma sema na wewe kwa sasa, unisikilize ili ujue cha kufanya mbele za Bwana. Umuulize ni kwa nini haujajibu. Habakuki anasema, Bwana, nitalia wakati gani?
nawe hutaki kusikia?
Nawe hutaki kusikia. Maombi inaweza nyamaziwa kimya, lakini usikae kimya wewe uliyeomba, rudi kwa Bwana umuulize ni kwa nini. Mungu, nimeomba, wapagani watasemaje wakati maombi yangu iko kwako? Mungu nijibu. Umuulize ni kwa nini. Bwana, nitalia wakati gani? Nawe hutaki kusikia. Soma Biblia.
Ninalia kwako juu ya jeuri, nawe hutaki kuponyesha.
Jeuri iko, haupendi kuponyesha.
Kwa nini unanionyesha uovu na kutazama ukaidi?
Bwana, kwa nini unanionyesha uovu mimi mtumishi wako? Habakuki alikuwa na maombi ambayo aliweka kwa Mungu, lakini ilikuwa kimya. Aliomba haki ipatikane. Shuka Biblia usikilize.
Maana uharibifu na jeuri ni mbele yangu,
Uharibifu na jeuri ni mbele yangu, na kuna ugomvi na mashindano yanatokea.
na kuna ugomvi na mashindano yanatokea. Kwa sababu ya neno hili sheria imelegea,
Kwa sababu ya hii naona sheria inaregea,
wala hukumu haitashinda.
hukumu haipatikani mkiswahili ingine,
Maana mwovu anazunguka mwenye haki.
maana muovu anazunguka mwenye haki,
Kwa sababu hii hukumu inatokea nayo imepotoshwa.
na hukumu ikitokea imepotoshwa. Hii ni maombi alitia, aliuliza Mungu. Jambo la pili, nakwambia jambo la kwanza la kufanya ukiona Mungu anakaa kimya, ufanye nini? Umuulize ni kwa nini. Niulize mwenzako, ukiona Mungu anakaa kimya, umuulize ni kwa nini anakaa kimya. Jambo la pili, usitoke kwenye zamu. Jambo la pili, usitoke kwenye nini? Zamu. Subiri kusudi la Bwana. Simama kwenye zamu. Hata unaona vitu vinakuya kwa wingi, maneno yanakuya kwa wingi, watu wanakutwanga na majina, wanasema maneno magumu juu yako, wanatabiri na maneno yasiyofaa juu yako, lakini unaona mbele za Mungu hauna kasoro. Simama kwenye zamu, umsubiri Bwana. Habakuki alipoona maombi haijibiwe na akauliza Mungu, lakini hakutoka kwenye zamu. Habakuki 2:1.
Habakuki sura 2 mstari wa kwanza.
Ubarikiwe.
Nitasimama katika zamu yangu na kujiweka juu ya mnara
Nitasimama katika zamu yangu na kujiweka juu ya mnara
na kuangalia ili nione ambalo ataniambia.
na kuangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata maombi yako umeshauliza Mungu ni kwa nini, usinyamaze, usikate tamaa. Kuna wengine walikata tamaa ijapokuwa majibu yao iko karibu yao. Usikate tamaa, bana kwa Mungu. Kama simama kwenye zamu ili usubiri atakachokuambia Bwana, kwa sababu jibu linakuja. Soma Biblia.
Na kuangalia nione lile ambalo ataniambia na ambalo nitamjibu kwa maneno ya manunguniko yangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana kanijibu akasema.
Baada ya kuuliza Mungu na baada ya kukaa kwenye zamu, Bwana akafanya nini?
Bwana kanijibu akasema,
Ambia mwenzako, baki kwa zamu, Mungu anakuja na jibu. Bwana kajibu. Bwana kajibu habari za kulalamika kwake. Shuka Biblia.
andika maono
Bwana akamwambia, andika maono na kuyafanya kuwa wazi mbele ya mawe.
na kuyafanya kuwa wazi juu ya ngao za mawe, ili yeye ambaye anayesoma apate kupiga mbio.
Kila mtu ataisoma apige mbio.
Maana maono ni ya wakati ulioamuriwa, na ninafanya haraka ili nifikirie mwisho wake, wala hayatasema uongo.
Ni wakati ulioamriwa. Twende. Na yale maono yatasema uongo.
Hata yakikawia uyangoje,
Hata inakawia uingoje.
kwa sababu yatakuja kweli, hayatachelewa.
Chapa makofi kwa Bwana. Nasema na uliyekata tamaa, hata unaona umechelewa, Lazima ije. Hata unaona inakawia kazi, maisha inazorota, unaona kabisa vitu haviendeke. Yesu aliye hai atakuwa hai kwenye kazi zako. Unaona maisha inaenda, uko msichana lakini unakata tamaa. Kuwa na subira ndani yako, na ndio jambo la tatu cha kufanya. Mungu ukiona Mungu anakaa kimya, fanya mambo yafuatayo. Jambo ya tatu, kuwa na subira. Kuwa na subira ndani yako. Kitu cha kwanza nilikwambia umuulize ni kwa nini, hajajibu. Kitu cha pili nakwambia ni nini? Baki kwenye zamu. Kitu cha tatu, kuwa na subira. Luka 11, 21:19.
Luka 11:29.
Ndiyo.
Inashuhudia inasema hivi: wakati makutano walipokuwa wakikusanyika kwake.
Changamuka. 19:21.
19:21 kitabu cha Luka.
Hapo hapo tu.
Inasema hivi.
Nasema nini?
21:19.
Ndio.
Kwa uvumilivu wenu mutaiponyesha roho zenu.
Aha. Kwa nini itapona? Roho itapona kupitia nini?
Uvumilivu.
Kwa uvumilivu wenu mtaiponya roho yenu. Kwa subira yako ndio utaponya roho. Kuna wengine sai wanajutia ndoa waliingia ndani kwa sababu walishauriwa, hawakupenda kusikia, wakakosa subira ndani yao, wakaoa mwanamke ambaye anamtosha jasho kwa kukosa subira, akaolewa na mwanaume ambaye anamtosha jasho kwa kukosa subira. Na wengine wanajutia maisha yao kwa leo, wanatamani warudi nyuma wajipange tena, lakini kitu walichokikosa ni nini? Walikosa subira. Lakini kwa kuponya nafsi lazima inahitaji subira. Uwe na subira. Hata kama unaona unazofika, unaenda choka, kuwa na subira ndani yako. Biblia yangu inasema nini? Nipatie kitabu cha Isaya 40 49.
Isaya 40:29.
49. Hata unachoka, Mungu ambaye atakusaidia. Hautajisaidia peke yako, kuna Mungu atakusaidia. Kuna Mungu atakushika mkono na kukuvusha kwenye kona ambao haukuwa unatarajia kufika. Kuna watu watajipanga njiani ili wazuize pito lako, lakini kuna Mungu ambaye atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Soma Biblia.
40:29 Isaya.
Isaya
Anawapa nguvu wenye kuzima roho
anawapa nguvu wenye kuzima roho,
na anamwongezea uwezo asiye na nguvu.
anamwongezea uwezo yule asiye na nguvu.
Hata vijana watazima roho na kuchoka,
Hata vijana watazimia roho na kuchoka.
na wanaume vijana wataanguka, lakini wao wanaongojea Bwana watapata nguvu mpya.
Hey! Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na moyo wa subira, ngojea Bwana, utapata nguvu mpya. Unaona mambo yaendeke, uwe na moyo wa subira, subiri Mungu akupe nguvu mpya kwenye hatua ambayo unaona unaishiwa nguvu. Kuwa na moyo wa subira. Kuna maadui watajipanga ili wakukwamishe kwenye pito unalolipita, lakini kuna Mungu ambaye anasema wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Ukiwa miongoni mwa wanaomngojea Bwana, hata subiri waangamizwe na adui, hata subiri tatizo ulilo nalo likuangamize, hata subiri unene maneno magumu, lakini lazima akuletee nguvu mpya, akuvushe kwenye eneo unalolipitia. Yobu 14:7. Usikate tamaa, kuwa na subira ndani yako. Uwe na subira, changamka haraka.
Yobu 14 fungu lake la 7.
Ubarikiwe na Bwana.
Inashuhudia inasema hivi.
Inasema nini? Changamka haraka.
14:7.
Ndio.
Maana kuna matumaini ya mti.
Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako, we na muti nani nini ya Valeri? Si wewe njoo Valeri. Biblia inasema kuna matumaini ya mti. Kuna matumaini ya mti. Pande.
Maana kuna matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena,
Ndio. Kama mti ukikatwa una matumaini ya kuwa itachipuka tena. Twende.
wala machipukizi yake hayatakoma,
Hayatakoma. Twende.
wala machipukizi yake Hayatakoma, hata mizizi yake inachakaa katika udongo,
Hata mizizi yake inachakaa katika udongo,
na shina lake linakauka katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka.
kwa harufu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Mti na matumaini unaikata, inakwambia sawa, hivyo kuniongoa shina, nina matumaini. Hata jua inapiga kiasi gani, inasema nasubiri mvua. Mvua ikinyesha utanishangaa, mvua ikinyesha utanishangaa. Kuwa na subira hata unapita kwenye maisha magumu. Tujifunze hekima kwa miti. Kuwa na subira hata unapita kwenye pito gumu. Watu wanakucheka leo, hauna chakula. Kuwa na subira kwa harufu ya maji, kwa harufu ya maji, Mungu akionekana mbele yako utachipuka tena. Mtu anakuambia kata, lakini kama uongoe shina natumaini. Jua inapiga, mtu anakuambia hata mizizi yangu inachakaa, nasubiri mvua. Kwa harufu ya maji inachipuka na chipukizi yake hayatakoma. Ndio waimbaji wakaimba nyimbo moja, jipe moyo, Bwana yu pamoja nawe. Fasili kwamba jipe moyo, alisema usibabaike, jipe moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jipe moyo, jipe moyo. Ukimya wa Mungu haumaanishi kama Mungu hayuko. Inawezekana unapita kwenye kipindi kigumu, unapita kwenye pito nzito, mpaka watu wanakutemea mate na wanakupanga majina, unaitwa maibobo, unaitwa mtu asiyefaa kitu, unaitwa seremala sa vile walikuwa wanaita Yesu, unaitwa mtu ambaye haustahili mkartie. Majina yako ni mengi. Huu ni muda sasa ambao unabaki Mungu kuondolea majina ya aibu, kukupanga na majina mapya. Mlango wako unaenda kufunguka na hakuna atakayeufunga. Isaya 60:11, mlango wako, lango lako linafunguka, hakuna atakayeifunga, hakuna atakayeifunga. Ulinenewa maneno magumu na ukapangiwa majina, ukasema wewe miaka inaenda hauolewe, ni mwaka wako sasa. Huu ni mwaka wa kukubaliwa kwako. Mungu atasema juu yako. Soma Biblia.
Isaya 60:11, na malango yako, na malango yako yatakuwa wazi daima.
Changamuka, rudia. Malango yako yatakuwa wazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Sema Yesu nisaidie, malango yangu isifungwe daima.
Yesu nisaidie, malango yangu isifungwe daima.
Biblia inasema na malango yako. Hii haisemi, hii haisemi kwa ajili ya miti, inasema kwa ajili yangu na wewe. Hizi ni ahadi Bwana ametuahidia. Sisi ni wana wa Mungu, tuna haki ya kurithi ahadi za Bwana. Anasema malango yako lazima yawe wazi daima, hakuna wa kuifunga. Atakayejaribu kupambana kwenye lango, Mungu ndiye mlango wa kweli. Yeye ni mlango wa kondoo. Akibana mlango huu, unapita kwa mlango Yesu, na mlango Yesu hakuna wa kuifunga, kwa sababu yeye ni funguo ya Daudi. Akifunga hakuna wa kufungua, na akifungua hakuna wa kufunga. Yeye anabaki lango. Pita kwa Yesu, lazima ufanikiwe. Lango lako litakuwa wazi na daima, na hakuna atakayeifunga. Shuka na andiko.
Na malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku.
Ndio, hayatafungwa mchana wala usiku. Mungu ameahidi, ni neno la Bwana. Malango iliyokuwa nafungwa kwa njia ya maisha magumu, Bwana aifungue mjina la Yesu Kristo. Watu walionena maneno magumu juu yako, ukaona dunia imekubakilia peke yako, unajikutana huko kwenye jela, unaona watu kama hawaoni, hakuna wa kukupa msaada, hakuna wa kukupa pole, na wengine wakikupa pole wanakushimanga, wengine wakikupatia 2000 francs wanasema hao ndio wanakuweka. Malango yako iwe wazi, usitegemee pesa za mtu. Bwana akufungulie baraka, uwe msaada wa hii kanisa, uwe msaada wa watumishi, uwe msaada wa kazi ya Bwana, uwe msaada wa kanisa, uwe msaada wa jamaa lako, watu wote wakukimbilie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aweke malango yako wazi. Kwenye kazi zako malango iwe wazi, kusikuwe wa kuiona. Kwenye Maisha yako, watoto wako, malango iwe wazi. Hata mmoja katikati yao asirendele na asirendeze. Wote wapate baraka, waone mkono wa Bwana, maisha yao iwe maisha ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo la tatu, jambo la nne, jambo la nne. Ukiona Mungu ananyamaza, kitu cha kufanya ni maombi na utoaji sadaka. Tafungua hapa parantesi. Kitu cha nne, pointi ya nne ni maombi pamoja na utoaji wa sadaka. Anakaa kimya, ukimya wake unaendelea, kumbe anasubiri ukamate hatua ya kufanya. Si kusema haiko, iko, lakini anasubiri ukamate hatua. Hiki ndio kilitokea kwa Samueli. Ukisoma kwa mama yake na Samueli, Ana. Mungu alinyamaza, si kusema Mungu hakujua. Mungu alijua na Mungu alikuwa anaona pito ambalo Ana anapita ndani. Penina alimsumbua, Penina alikuwa anamtukana, akamtupia maneno magumu. Jaribu siyaiona kubwa kama vile jaribu ya kukosa mtoto, ni jaribu nzito. Kuna wengine watasema maneno, inawezekana hawakusemei, lakini kwa sababu una kilonda kile kile kinakuangukia, unatoa machozi. Ndio maana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa watumishi awapatie wale ambao hawana mtoto, wakumbatie kitu kilichofungwa. Mungu aseme kwa jina la Yesu, awakumbuke, awakumbuke, awakumbuke. Ni pito nzito, ni pito ngumu. Kuna wengine watakuuliza, unatembea unaulizwa habari ya watoto, unajiuliza utajibu nini? Ni pito nzito. Na unaona unaanza kusumbua, unaanza chimba kisi unataka. Kuna bengine banapenda wa kumvunjia hata televisheni na machozi kwa magumu, na naona dunia inamkawikia kimya, inamkuia kimya. Mungu ananyamaza kimya. Inawezekana naomba Mungu ya kutosha, inawezekana amelia, inawezekana anachoka. Sikia nikwambie, usikate tamaa, bali wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Bwana anakuja kuleta faraja juu yako. Aliyeleta faraja juu yangu anakuja kuleta faraja juu yako. Mungu hatalala usingizi. Mungu wa Israeli halali, lazima ahadi zake zitimie katika Kristo Yesu. Ahadi zake ni ndio. Kitu cha kufanya ukiona ukimya unazidi, omba Mungu na utoe sadaka. Omba Mungu utoe sadaka. Unisikilize kimakini. Nitazamia hapa kidogo kwa sababu nitafungia hapa. Mungu akitupa nafasi, kwa sababu ni somo nzito linabeba vipengele na vipengele. Akitupa nafasi siku zijazo utaisikiaka kama hapa, kama nafasi nyingine ni sawa. Lakini kwa mlango tumepewa nafasi, acha tuachilie ambacho kile Mungu alitupa, na tunakiachilia kwa faida yako na kwa faida yangu, ili unaposikiliza usikilize tena na ukamate hatua ya kufanya. Biblia inasema hivi, kulikuwa mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Ana, ni bibi ya kwanza, lakini alikosa uzazi. Na Mungu huwa mara nyingi hawafunge uzazi, kwa sababu Biblia inasema mimi ninayeleta watoto karibu na kuzaa nitafungaje tumbo? Bi maana anayefunga tumbo si Mungu. Kuna kitu kinazuizwa. Wale waliofungwa tumbo mbele ndani ya Biblia hawakufungwa kwa sababu si wazazi, walifungwa kwa sababu walikuwa na watoto wa ahadi ndani yao. Sara alifungwa kwa sababu alikuwa na Isaka ndani yake. Shetani akatamani kuzuiza Isaka asitoke. Biblia inaendelea kusema Rebeka alifungwa kwa muda wa miaka 20, tumbo lake linafungwa, lakini bwana yake Isaka alifanya nini? Aliomba Mungu, aliomba Mungu. Biblia ikasema akajibu Mungu, akampa watoto wawili, akampa Yakobo na akampa Esau. Biblia yangu inaendelea. Kulikuwa mama mwingine, bibi ya Manoa, alikuwa na shida ya uzazi, lakini kumbe anabeba Samsoni ndani yake. Kulikuwa mama mwingine, huyu bibi ya Yakobo, Rachel, Alikuwa na tatizo ndani ya uzazi, kumbe anabeba Yosefu ndani ya tumbo yake. Ukumbuke nikwambie, wale walio na vita ya uzazi, vita yao haianzia kimwili, inaanzia kiroho kwanza, kwa sababu tatizo la uzazi si la kimwili kwanza, lakini ni la kiroho kwanza, kabla halijaja la kimwili. Ukijaribu kupambana kimwili, ushinde, tafuta tatizo kiroho, utaangamia. Biblia inasema mwanamke mmoja alipokuwa anapitia mapito magumu na Mungu anakaa kimya, anaingia kwa nyumba hazale. Bwana anampenda lakini hazale. Bwana kaoa bibi mwingine, ule bibi akaanza zala. Sasa angalia madharau gani iko pale, madharau gani yenyewe iko kwa Penina na kwa Ana. Madharau inatoka kwa Penina inaingia kwa Ana. Nilifundisha somo la adui siku moja. Sasa kuna maadui wa aina ya Penina, hawavumiliake udhaifu yako. Akiona udhaifu yako lazima waitangaze na wataitembeza kwa kasi. Alimsema huyu mama mpaka akakuwa moderateur wa maombi ya Ana. Aliyesukuma Ana kwenda omba ni Penina. Aliona magumu inapita, akaona ule mama anamtukana zaidi, akasema unageuka moderateur wa maombi yangu, hivi unanitukana, kumbe unaniongoza kisi ndaomba. Akapanda Shilo. Bwana Yesu asifiwe. Cha kufanya kia nne ni maombi na utoaji wa sadaka. Samueli wa kwanza 1:11.
Samueli wa kwanza sura 1 mstari wake wa 11.
Changamka hapa.
Akaahidi kwa kiapo akasema,
Ndani yake kwenye maombi akaahidi kwa kiapo akasema nini?
Ee Bwana wa majeshi,
Ee Bwana wa majeshi,
kama kweli utaangalia huzuni ya kijakazi wako na kunikumbuka,
kama tutanikumbuka na kuangalia huzuni wa kijakazi yako,
wala utasahau kijakazi wako,
na hutasahau kijakazi wako.
lakini utamupa kijakazi wako mtoto mwanaume, basi nitamtoa kwa Bwana siku zote za maisha yake.
Twende hapa, ni maombi pamoja na nini? Na sadaka. Hapa sasa ukiona ukimya wa Mungu, kama Mungu hakutafuta ufanye yako hii tendo, kama Mungu hakutafute ufanyie hii tendo kazi, uwe na uhakika, na kama haukumbuke kuifanya, Mungu ataendelea kukaa kimya. Kuna mambo magumu unaweza kuwa unapitia, ni mambo mazito, lakini kama unaitolea sadaka kwa kuambatanisha imani yako pamoja na Kristo, anayejibu anajibu kwa haraka, anajibu kwa haraka. Ama ukiweka sadaka ya nadhiri kama Ana na kusema nikijibiwa hiki Mungu nitafanya hiki, Mungu anajibu kwa haraka, ili apime imani yako ulio nayo katika yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana miaka inaenda inaenda, hauolewe, miaka 25, 27, 28, 30. Unaona ni jambo la kawaida. Haliko jambo la kawaida. Fanya maombi inayobeba ahadi ya sadaka. Kuna vitu vingine ukikaa kimya, Mungu anakaa kimya kwa sababu anajua utajua tu cha kufanya. Alipotoa hii maombi 20 ilisema nini? 20 pale pale.
Na ilikuwa wakati ulipotimia, Ana akapata mimba.
Wakati ulipotimia Ana akafanya nini?
Akapata mimba.
Muda ulitimia baada ya kuwapa maombi na kusema maombi ya sadaka. Ana karudia akapata mimba. Penina aseme tena. Hakuna kwenye Penina atasemea. Penina lazima anyamazishwe na kile Mungu atakachokutendea. Wanaokucheka lazima wanyamazishwe na kile ambacho utafanywa na Bwana. Kama kuna mambo haiendeke, angalia, ingia kwenye maombi. Yesu aliona mambo haiendeke, moyo wake unafadhaika mpaka kufa. Huzuni iliingia ndani ya moyo wake, mwili ukakataa Yesu alipeleka mwili Getsemani. Ingia kwenye Getsemani yako kwa njia ya maombi. Omba hapo, utabadilisha kila kitu. Mwili ambao ulikuwa unakataa, Yesu alipoenda Getsemani ulikubali. 26. Mathayo, malizia tusoma pale. 26.
Mathayo 26
Ndio. 39. 29. 26. 26 39.
39 inasema, akakwenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi.
Twende haraka. Rudia kwanza, rudia chini nipane siri. Kuko siri ndapana pale vile.
36.
Ndio.
Kisha akakwenda pamoja nao hata pahali pamoja jina lake Getsemani, akawaambia wanafunzi wake,
Aha. Ndio. Pale unisikilize na kitu niko natafuta. Kuna mambo unatakiwa ufanye peke yako bila mwingine kujua. Kuna mambo unatakiwa ufanye pamoja na watu wachache, si wote kufahamu. Nisikilize. Yesu akaenda na wanafunzi wake fasi kwenye wanaita nini? Getsemani. Soma Biblia. Akawaambia wanafunzi wake,
ketini hapa angali ninapokwenda kule kuomba.
Wanafunzi wamoja wakasikia Yesu anaenda kufanya nini Getsemani? Kuomba. Twende.
Akatoa Petro na wana wawili wa Zebedayo pamoja naye.
Wale wanafunzi akakamata hapo wangapi? Batatu. Wengine akawaacha. Ama wengine walibakia wanaona kama Yesu anaenda fanya nini? Kuomba. Twende.
Akaanza kuhuzunika na kufadhaika sana.
Alishachukua watatu kwenye ngazi yenyewe mikoko wale watatu, akaanza huzunika na kufadhaika sana.
Halafu akawaambia,
Wale watatu akawaambia nini?
roho yangu ina huzuni sana hata kufa.
Wale wanafunzi wenyewe walibakia kule walijua ile habari?
Hawakujua.
Niulizie mwenzako, niambilie mwenzako, unajua kinachokuisha? Unasema sana. Fiancé haya kuwa angali na kutembelea kweli. Ulishatangaza nataolewa. Ule unajua ule mwenyewe unaambia mlimwengu wa kiroho anabeba roho gani? Anafunga roho yake. Roho ya kuolewa inafungwa, anavuruga kila kitu, kazi zake anazivuruga na vitu vinaharibika. Hapa anasikiliza, sikiliza, watu watatu ndio anawaambia roho yangu inahuzunika mpaka Ndiyo.
hata kufa. Kaeni hapa na kuangalia pamoja nami.
Tena hapa anawaambia na nyie mfanye nini? Mkae hapa. Kundi ngapi zile? Kundi mbili. Anaenda na kundi, anaenda yeye mwenyewe.
Akakwenda mbele kidogo akaanguka kifudifudi.
Akaenda sasa mbele kidogo, mtu akaanguka kifudifudi.
Akaomba akisema, Ee Baba yangu, kama ikiwezekana kikombe hiki kinipitie.
Akaomba akisema, kama ikiwezekana, Kikundi cha kwanza walijua kama Yesu anaenda afanya nini?
Kuomba.
Kikundi cha pili hapa ikaiwa kama Yesu iko na huzuni mpaka roho yake ili Ikufe.
ikufe.
Iki hapa kwenye iko ye mwenyewe sasa anaanza zungumza na Mungu anayekaa ndani yake. Anasema, hey Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Lakini si kama ninavyotaka mimi.
Haba hawajue yenye Yesu iko nasema. Na haba wenyewe walisikia kama roho yake kwa huzuni mpaka kufa, bale wengine kule hawajue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tatizo unajiweka wazi kila kitu. Kuwa na siri, si kila mtu ndio na unapotakiwa kuambia kila kitu. Mwanamke mmoja Msunami alikuwa na mtoto, mtoto wake akakufa, akasema mtoto yangu mimi azikwe, na alitoka mkinywa cha mtumishi Elisha, lazima nimfuate. Akaamua kupanda punda akaenda kwa Elisha. Elisha akamwona kwa mbali, akasema Gehazi, wende muuliza, ni salama kwako? Mume wako ni salama na mtoto ni salama? Gehazi akapiga hatua akafika, akamuuliza, mama ni salama kwako na mtoto ni salama na baba ni salama? Akasema wote ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jiulize, kweli wote walikuwa salama? Nani alikufa? Mtoto. Lakini ule hakukuwa na stahili kupata ile habari kama ule ndio anakufa. Jua ana ya kumfanyia. Wale ambao unaenda kaambia bana kufanyia nini? Tafuta kujua utawekeza kwa nani na nani utaambia. Process mingi zinashindwa kufanikiwa. Tunaongea sana. Mungu tia discipline kwa midomo ya watoto wako.
Za Mungu zinasogezwa mbele kwa sababu unasema sana. Biblia yangu inasema Yesu alipomaliza kuomba, akamaliza kuomba, akarudi kwa wanafunzi wake, akatwende haraka tumalize.
Akakuja kwa wanafunzi wake akawakuta wakilala.
Akawakuta wamelala, akaambia Petro,
Akamwambia Petro, hamkuweza kuangalia pamoja nami saa moja?
twende.
Angalieni na kuomba msiingie katika majaribu.
Akarudi tena,
Roho ni tayari lakini mwili ni dhaifu.
lakini mwili twende.
Akakwenda tena mara ya pili akaomba akisema,
Yesu akaenda tena kuomba na kuambia, ukiona ukimya wa Mungu unaendelea kuwa juu ya maisha yako, omba na utoe nini? Sadaka. Yesu akaomba, aliona ukimya huko na mwili unaendelea kumkomea asiende Golgotha na asikomboe watu, lazima aipeleke kwenye mwili, lazima itulizwe. Mwili inatulizwa mu maombi, inakubali utiisho wa Mungu kwenye maombi. Hawezi tuliza mwili hivi hivi kama hautembeake sana mu maombi. Biblia inasema hivi, salirudia, hakuomba maombi yenye aliomba mwanzo. Maombi yenye aliomba mwanzo ilikuwa kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Maombi ya pili anaomba nini?
Akaomba akisema, e Baba yangu, kama ikiwezekana kwa kikombe hiki kunipitia, ila nikikunywe, mapenzi yako yatimizwe.
Baba yangu, ila nikikunywa.
Akakuja tena akawakuta wakilala, maana macho yamekuwa mazito.
Hapa nakubali kikombe afanye nini?
Akikunywa.
Akikunywe. Mbele ilisema ikiwezekana kiniepuke. Dimension ya maombi. Maombi inaleta jibu. Maombi inaleta jibu. Kuna wakati utafika moyo wako unahuzunika, unafadhaika, ingia kwenye maombi. Muda wa kujibiwa unatimia sasa. Kuna wakati nafika unaona vitu viendeke, wende kwa njia ya maombi mpaka tu lazima utoshe jibu hapo. Akarudi tena kwa wanafunzi, akakutana wamelala, macho yao ilikuwa mazito.
Akawaacha tena, akakwenda na kuomba mara ya tatu, akisema maneno yale tena.
Tena akarudia akasema maneno yale yale. Akasema, Mungu, kama haiwezekani kikombe kuniepuka, niko tayari nikikunywe. Na alipomaliza kuomba mara ya tatu, akafika akawaambia, laleni sasa, muda wa kupita, lamkeni sasa, shukeni pamoja, kwa sababu saa ya mwana wa Adamu imekubali na imetimia kwenda Golgotha. Yesu hakukata tamaa, alisimama imara na akajinyenyekeza, akakubali kuingia Golgotha kwa sababu alipita kwa njia ya maombi. Muda wake ni mchache wa kupaa mbinguni. Aliona avumilie mateso yote na ukimya yote ambao ulikuwa, lakini alikuwa na muda ya kujua kama baada ya tabu ni furaha. Na Mungu atubariki.
Amen.
Takuomba kidogo, takuomba kidogo, uombe mahali ulipo kidogo tu, dakika mbili, kwa sababu ni mimi na mimi nitimize kusudi lako. Sema, Yesu, nimesikia neno lako, nisaidie wakati wa pito langu.
Yesu, nimesikia neno lako, nisaidie wakati wa pito langu ni pito, lakini ninaamini unaniamini, ndiyo maana naikaa kimya, na unajua sitakutraii, nitasimama imara.
Ni pito ngumu, lakini naamini unaniamini, ndio maana unakaa kimya na unajua sitakutrairi, nitasimama imara. Sasa nisaidie wanadamu uwafunge kinywa kama vile ulifunga kinywa cha Penina.
Sasa nisaidie wanadamu wafunge kinywa kama vile ulifunga kinywa cha Penina.
Yesu, usiruhusu aibu yangu iendelee milele.
Yesu, usiruhusu aibu yangu iendelee milele.
Ninasubiri kutoka kwako,
Ninasubiri kutoka kwako,
ninavuta subira kutoka kwa mipango yako, na nisiende kinyume na mapenzi yako, niishi mapenzi yako, nitendee Baba.
niseme na nisiende kinyume na mapenzi, niishi mapenzi yako. Nitendee Baba,
Tangu nilianza omba, kumbuka kilio changu, naomba kwako, niwe sponsor wa hii kanisa.
tangu nilianza kuwa, kumbuka kilio changu, naomba kwako, niwe sponsor wa eglise.
Baba, usinyamaze kimya, kumbuka kilio changu.
Baba, usinyamaze kimya, kumbuka kilio changu, mchana na usiku nalia kwa ajili ya maisha ninayopitia.
Mchana na usiku nalia kwa ajili ya maisha ninayoipitia. Baba, kumbuka sasa, sema neno moja ya kufunga maadui vinywa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana, kumbuka sasa, sema neno moja na kufunga maadui zako kwa jina la Yesu, kwa jina atakayelifunga daima.
Baba, lango langu lisifungwe, Lango lisifungwe.
Baba, lango Lango lisifungwe, lango lisifungwe.
Kila adui anayetamani kufunga lango, Yesu, wewe ni funguo ya Daudi.
Kila adui anayetamani kufunga lango, Yesu, wewe ni funguo ya Daudi.
Ukifunga hakuna wa kufungua, ukifungua hakuna wa kufunga.
Ukifunga hakuna kufungua, ukifungua hakuna kufunga.
Leo kila adui anayesimama kwenye lango alifunge leo, na mwapiza katika
Leo kila adui anayesimama kwenye lango alifunge leo, namwapiza jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo.
Sema Yesu, niko hapa, nisaidie katika yote, kwa jina la Yesu.
Yesu, niko hapa, nisaidie katika yote, Kwa jina la Yesu.
Ninaamini ya kuwa uko pamoja na mimi, hata kama ukimya wako, ninajua vile ulikuwa kimya kwa Meshaki, Shadraka na Abednego,
Ninaamini ya kuwa uko pamoja na mimi, hata kama ukimya wako, ninajua vile ulikuwa kimya Meshaki, Shadraka na Abednego, na vile vile uko kimya kwangu, lakini Mungu haukuendelea kukaa kimya, ulisimama mwisho.
na vile vile uko kimya kwangu, lakini Mungu hakuendelea kukaa kimya, ulisimama mwisho. Simama Baba, usisubiri nianguke, usisubiri nichoke.
Simama Baba, usisubiri nianguke, usisubiri nichoke.
Unasema wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, na kungoja Yesu, ninasubiri nguvu zako, niimarishe upya katika
Unasema wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya na kungoja Yesu. Ninasubiri nguvu zako, niimarishe upya jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana. Karibu mtume kutukamilishia maombi.
Mwenye utukufu na nguvu, tunakubariki kwa ibada ya jioni ya leo. Neema yako ipambane pamoja na watu wako. Najua ulileta neno hili, ulikuwa na lengo la kuamsha dhamiri za watu wako na kuwapa majibu sawasawa na jinsi neno lako linavyosema. Ulikaa kimya muda mrefu, lakini Bwana unaleta hoja za kutuma unafikia kulengo la kila mahitaji ya kila mmoja. Tunahitaji jioni ya leo kila mmoja wetu atoke hapa na majibu, kwa sababu Isaya anasema neno lako halitarudi bure, bali litafanya shabaha ya lile ulilolituma na litafanyikiwa. Jioni ya leo lifanyikiwe na lilete furaha na faraja kwa watu wako Kristo, tunaomba amen.